Kuangalia sasa yale yaliyojiri katika magazeti mengi yatufikia asubuhi ya leo, kurasa za mbele na kurasa za nyuma, ambapo tutaangalia habari za michezo na burudani, na kubwa liliweza kushika hatamu asubuhi ya leo katika kurasa za nyuma ni mamia ya waombolezaji kumzika mwanamuziki mkongwe hapa nchini Remmy Ongala. Na sasa hivi katika gazeti hili la Habari Leo kurasa zake za mbele kuna habari ikisema kwamba ni wakati wa kutekelezwa ilani, ni kauli yake Dr. Shein. Asema ndiyo dira ya maendeleo kwa wananchi. Kodi ya ardhi wanayotozwa wawekezaji hainufaishi Zanzibar, ni habari nyingine hiyo katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini vile vile kuna taarifa hapa ikisema kwamba Maalim Seif avutia wawekezaji visiwani Zanzibar. Habari kamili ukurasa wa pili. Gazeti la Mtanzania, kumradhi, gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Tibaijuka kushtakiwa ni sakata la kiwanja cha Palm Beach, apewa siku 7 kuomba radhi. Ni mmiliki wa kiwanja kilichopo jirani na hoteli ya Palm Beach ambacho serikali imesema ni cha wazi. Ametoa notisi ya siku 7 kwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Profesa Anna Tibaijuka kumwomba radhi na kumlipa fidia ya shilingi bilioni 2 kwa madai kuwa amemdhalilisha. Na mpenzi mtazamaji, ni gazeti hilo la Tanzania Daima. Katika gazeti hili la Mtanzania, gazeti lililo ni Tanzania Daima. Hili ni gazeti la Mtanzania, penye nia pana njia. Vidonda vya uchaguzi mkuu 2010, Tido ang'olewa TBC. Yadaiwa Chadema imemponza aliipendelea, atakiwa kukabidhi ofisi ndani ya siku 2. Yeye mwenyewe asema alitoka Uingereza kutumikia nchi, asema hajuti. TBC imejenga demokrasia ya kweli. Makamba aruka Kimanga asema Tido si mfanyakazi wa CCM, redio au gazeti la Uhuru. Mbowe asema hana taarifa. Dr. Slaa agoma kupokea simu, wananchi walani kitendo hicho. Ni mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Tido Mhando ameng'olewa katika wadhifa huo kwa kinachodaiwa kuwa misuguano iliyotokea wakati wa uchaguzi kati yake na Chama cha Mapinduzi CCM, akidaiwa kukipendelea chama cha Chadema. Tutagawa vitalu vyote upya, ni kauli yake waziri wa maliasili na utalii Ezekia Maige. Habari nyingine ni hapa kusema kwamba Chadema CCM katika vita ya umea, kivumbi kutimka Mwanza, Arusha na Mbeya. Habari kamili ukurasa wa 3 gazeti la Mtanzania. Tuliangalia gazeti la Majira, makanisa yataka katiba mpya, yasema wakati wa NEC kuvunjwa umefika, yataja dosari zilizojitokeza uchaguzi mkuu, yaonya wanasiasa kuchanganya ahadi na haki, yakosoa CCM kuingiza kadhi kwenye ilani. Habari nyingine ni hapa kusema kwamba waziri apokewa na mgogoro mzito TRL. Habari kamili ukurasa wa 4. Habari nyingine ikisema kwamba majambazi yateka kijiji yaua mfanyabiashara. Ni gazeti hilo la Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti la Uhuru, hoteli yanunua mti wa Christmas kwa bilioni 16. Habari kamili ukurasa wa 2. Lakini habari kubwa iliweza kushika hatamu asubuhi ya leo ikisema kwamba gazeti latumika kupandikiza uchochezi, ni kauli ya NEC. Ni kuhusu madai ya Slaa kushinda urais, yasema ni mbinu ya Chadema kuvuruga jamii. Wasiopita Hombolo kutopata ajira, ni kauli yake waziri mkuu Mizengo Pinda. Lakini habari nyingine ni hapa ikisema kwamba mbunge ajisalimisha polisi, anatuhumiwa kwa uchochezi. Ni mbunge wa Nyamagana huyo kwa tiketi ya Chadema Bwana Ezekia Wenje. Katika gazeti la Habari Leo, kesi za wabunge kutafuna bilioni 2, moja kugharimu milioni 53, zipo 43. Tabora yaongoza, da Mwanza zafuatia. Jaji kiongozi awaonya waliozifungua. Serikali ya mkataa jaji mkuu kesi ya samaki, ni wa Magufuli mwenyewe ambana wakili. Habari kamili ukurasa wa 3. Habari nyingine ni hapa ikisema kwamba walinzi wauawa baada ya kuua. Habari kamili ni ukurasa wa 3 gazeti hili Habari Leo. Tuliangalia gazeti la Mwananchi, serikali kutoa tamko la katiba mpya leo, Pinda kuizungumzia kwa wahariri wa vyombo vya habari. Mmiliki Palm Beach ampa Tibaijuka siku 7 kwa ajili ya kumwomba radhi. Tido Mhando atemwa TBC. Habari kamili ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. Tuliangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, maaskofu wachachamaa wataka katiba mpya itungwe haraka, wasema NEC ivunjwe iundwe huru, wabainisha kasoro uchaguzi 2010.
Serikali ya mkataa jaji mkuu, habari hiyo nayo tumeshaiona katika baadhi ya magazeti mengine, inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Wanafunzi vyuo vikuu wavamia bodi ya mikopo, habari kamili ukurasa wa 4. Gazeti la The Citizen linaandika kwa lugha ya Kiingereza, ni habari hii ambayo tumekushaiona katika baadhi ya magazeti mengine kuhusiana na mahakama kutumia shilingi bilioni 2 katika kusikiliza kesi zilizofunguliwa katika uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka huu 2010. Gazeti la The Guardian, habari nayo ni ile ile kuhusiana na zaidi ya kesi 40 zafunguliwa kama mahakama kuu ambapo zinataraji kusikilizwa Februari 2011. Gazeti la Daily News ni habari ile hiyo hiyo kuhusiana na uchaguzi mkuu ambapo kesi mbalimbali ziliweza kufunguliwa na mahakama inataraji kuanza kusikiliza kesi hizo ifikapo Februari 2011. Na sasa hivi mpenzi mtazamaji, tuangalie kurasa za nyuma, habari za michezo na burudani katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Kurasa za nyuma kuna habari ikisema kwamba wanaosaka uongozi ZFA wategeana, ni mmoja tu aliyejitokeza kuchukua fomu. Wagombea mjini wadaiwa kupakana matope, ni habari nyingine hiyo katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Tuliangalie gazeti la Mtanzania kurasa za nyuma kuna habari ikisema kwamba, kumradhi, gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima kurasa za nyuma kuna habari ikisema kwamba Mo awatendea haki Stars, ni baada ya kutoa kitita cha shilingi milioni 15 kwa timu hiyo ya Kilimanjaro Stars baada ya kufanya vyema katika michuano ya Challenge 2010. Kalale pema peponi ni mtoto wa kwanza wa marehemu Dr. Remmy Ongala, Kalimangonga Ongala Kali, akitoa heshima za mwisho kwa mwili wa marehemu baba yake kwenye viwanja vya Biafra jijini Dar es Salaam kabla ya mazishi yaliyofanyika kwenye makaburi ya Sinza jana. Lakini Kally Ongala si mtoto wa kwanza wa marehemu Ongala, ila ni mmoja kati ya watoto ambao walipata umaarufu mkubwa kutokana na umahiri wao wa kulisakata kabumbu. Gazeti la Mtanzania kurasa za nyuma, Mwalusako atoa changamoto ni katika sakata la milioni 100. Mamia wakanyagana kumwaga Remi, washindwa kuzuia hisia zao. Na katika habari picha tukiona waombolezaji wakiaga mwili wa marehemu Remmy Ongala. Gazeti la Majira kurasa za nyuma, Mo awapa Kili Stars milioni 15, mamia wamzika Dr. Remi. Gazeti la Uhuru kurasa za nyuma kuna habari hapa ikisema kwamba Yanga yatumia milioni 25 kusajili wachezaji wawili. Kili Stars yapewa motisha ya milioni 15, maelfu wamzika Dr. Remmy Ongala ambapo jana aliagwa katika viwanja vya Biafra jijini Dar es Salaam. Gazeti Habari Leo, neema yafunguliwa Stars, kwa heri Dr. Remmy Ongala, tumewasajili Mwape Safe kwa shilingi milioni 24. Waziri Sonyo aibuka na mwisho wa siku ya siku. Habari kamili ukurasa wa 30. Huyu ni mmoja kati ya wanamuziki ambao walitamba sana hapa nchini katika bendi mbalimbali. Gazeti la Mwananchi, mamia wa mzika Dr. Remi, Kilimanjaro Stars yazawadiwa shilingi milioni 15. Gazeti la Nipashe, maelfu wa mzika Dr. Remi. Haya, kalale mahala pema peponi. Amin. Dr. Remmy Ongala. Leo ni leo, fainali BSS 2010. Na sasa hivi mpenzi mtazamaji, tuangalie magazeti la Bingwa. Gazeti hili ni mahususi kwa habari za michezo na burudani pekee. Mwape chuji balaa, wafanya vitu adimu Jangwani, Juma Sefu naye aonyesha cheche, Fegi aichimba Chelsea. Tumetumia milioni 25 za Manji ni katika usajili mdogo. Asamo kukipiga Jangwani. Lakini kuna habari hapa ambayo ikizungumzia kuhusiana na Khalidi Chokola pamoja na Kalala Junior kuyama bendi ya wanakutwanga na kupepeta na kuingia bendi inaongozwa na Kambarade Ali Choki, bendi ya Extra Bongo. Kurasa za nyuma gazeti hili la Bingwa, haondoki mtu, Mancini afafanua kuhusu Carlos Tevez, Alex Ferguson aichimba Chelsea. Ni habari hiyo ambayo inaonekana katika ukurasa huu wa nyuma gazeti hili la Bingwa. Na sasa hivi mpenzi mtazamaji, tuhitimishe kipindi hiki cha Asubuhi Njema kwa kuangalia gazeti hili la Champion ambalo nalo ni mahususi kwa habari za michezo na burudani pekee. Brazil ambana Boban Sweden ni habari hiyo ambayo imepewa kipaumbele asubuhi ya leo katika gazeti hili la Champion. Kili Stars walamba M moja kila mmoja. Haya, Kili Stars walamba milioni 1 kwa kila mmoja. Kurasa za nyuma gazeti hili la Champion, Tevez ni wa hapa hapa, Eto aipa 5 TP Mazembe.
Na sasa hivi mpenzi mtazamaji, tuhitimishe kipindi hiki cha Asubuhi Njema kwa kuangalia gazeti hili la Jambo Leo ambalo lilikuwa limesalia. Kesi za kumradhi, kurasa za nyuma. Tuanze kwanza kwa kurasa za mbele ikisema kwamba kesi za kupinga ubunge kulamba bilioni 2, makanisa yataka katiba mpya. Pia tume huru ya uchaguzi yalalamikia mahakama ya kadhi, waziri mkuu atoa msimamo leo. Dr. Slaa Mnyika wacharuka. Habari kamili ukurasa wa 4. Tutimishe gazeti hili la Jambo Leo kurasa za nyuma ambapo kuna habari kusema kwamba Dr. Remi aagwa kwa heshima, Kaburu aasa Simba Yanga wasizomeane, Yanga yateketeza milioni 25 kusajili wawili. Na ambako fikia hapo, mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Asubuhi Njema, hatuna la ziada. Fundi mitambo alikuwa ni Hamid Mohamed Abdurrahman, mimi naitwa Mashaki Nzoa, na watakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Asanteni na asubuhi njema.